Yeah. Chini ya waba waba waba, chini ya waba waba waba, chini ya waba waba.
So, what's up my beautiful people? Kama kawaida wananiita Arita ndani ya Mlolongo Hustle Diaries, na kama tulivyosema jana, leo tulikuwa tuongelelee mambo ya supervisors ndani ya makampuni. Wanaume ambao mmepewa vyeo katika makampuni, kwa nini mnatumia wasichana wetu vibaya hivi? You want to mean huwezi patia msichana kazi kama hajashukisha bendera, kama hajakutolea suruali? You guys are our sisters, our wives and everybody else who is female, kwa sababu unahitaji kumpatia kazi. What are we really doing as a people? Kwa sababu nimepata cases nyingi sana hivi karibuni zinasema kwamba wasichana wanapitia mambo magumu sana mtaani ambayo mara nyingi hatusemi kwa sababu people are not paying attention, but in reality things are really bad. Unaona hizi kampuni ziko hapa C, C, man, tafadhali, this is something that needs to be checked. Hii tabia inafaa iangaliliwe. Watu wenye tabia kama hizi, unapata msichana tu ni mrembo, ni mdogo, ni mzuri, amekuja Nairobi na amequalify, si ati qualify kazi, lakini wewe kabla umpatie kazi, the first thing you have to sleep with that girl. Na it's so weird, imefika story kwamba naambiwa kana kwamba watu wako willing kulala na mtu hawajui bila protection. This goes for both of the sides. Eh? Najua people do a lot of desperate things for free, stupid stuff for money. And then nakaa najiuliza swali moja, for how long is this going to continue? For how much longer? Sijui nilaumu serikali kwa sababu haipatii watu kazi, ama nilaumu watu kwa sababu wanapenda kulaumu serikali bila kufanya chochote. How? Sijui niambie wasichana wakae nyumbani kama mtu hapewi kazi. Lakini swali langu ni moja, very simple. Kama msichana hatalala na supervisor hatapata kazi, asipopata kazi atafungiwa nyumba, atalala njaa, mtoto wake atalala njaa. Kama ni mwanamke asipolala na ule mkubwa mwenye anampea kazi, akuwe ni supervisor, akuwe ni manager, akuwe ni line, whatever, captain. Nasikia kuna vitu mingi sana kwa makampuni zingine hata sielewagi zinasemagwa ni nini. Lakini wewe mkubwa nyapara wa kampuni, kama unalala na mwanamke na hutaki kutumia protection, kwani ukimwi iliisha ama ilitoroka? Uogopi? Yani hauogopi kabisa, uko willing kukula hii kitu raw, rough and passionate. What are you really doing? Really? Na maybe sijasema ni watu wote wako na tabia kama hizi, lakini najua kuna wengi sana ambao wamefika hiyo level ya kufanya vitu ambavyo havieleweki na vinatisha sana. Na nyakati zingine natamani kama ningeweza kuyataja majina yenu nyinyi ambao kabla uajiri mtu yoyote lazima ulale naye, na kama ulali naye zile pesa unamuitisha unajua hawezi kupata. Kwa sababu inakuwaje kama nikafika kampuni unaniambia nitoe kama 20,000 ama 10,000? Huyu ni msichana mwenye ana miaka 23, 25. Ako desperate, hata pesa ya kutoa CV kwa cyber hana. So unajua the ultimate option ni tupatane jioni. Kama unataka kazi, tupatane kwa hoteli fulani, tupatane kwangu. Utaambukiza wangapi wewe kabla utulie? Utaambukiza wangapi? That is my problem. That is my question. Come to think of it, Kenye unafanya leo, sitakwambia kitafanyikia mtoto wako, kwa sababu mimi siwezi kulaani mtoto wako, hana makosa kama wewe mjinga. Lakini ujue kuna jinsi ya kulipwa na utalipiwa hapa. Mimi siwezi kutishia na eti moto heli itakuchoma. Moto gani? Mimi sijui nani atawasha. But one thing or the other will come to make you pay for what you did. Just remember that. Ipo siku utalipia kenye umefanya. Jinga sana wewe. Hauna akili. Oh, uko na akili, unatumia akili yako vibaya. Badilika. It's become too much. Unapata mwanaume mzuri just because a certain girl is working in a company na amesikia story kama hii yenye anaongelelea. Msichana mzuri atakosa bwana hata kama hakulala na watu wenye wako huko kwa kazi ndio wapewe kazi. Kwa sababu yenu nyinyi wenye mnasambaza tabia mbaya. Sifa zimeharibika kabisa, wasichana ambao wanafanya kazi mpaka wanaume wanashindwa. Asipofanya kazi ataishiaje? Akifanya kazi atagongewa huko. Na msiseme eti mtu ako na tabia zake. You have never been desperate to know that people will be willing to do things that you cannot imagine they can do. Kwa sababu wako desperate, wanataka kuishi na maisha ni magumu hapa Kenya. Paying rent, paying for school fees and food is very expensive today. So whenever someone gets a chance to do something, they do it. And it's not funny, not at all. In the meantime, nataka niwaambie kitu kimoja. Kama itakufikia wewe msichana, wewe naongea na wewe msichana wewe. Iwapo itafikia mahali ambako you love to do something that's stupid with someone. Kwa sababu I know inafanyika, usijidanganye, watu wanagongana sana. Mechi inachezwa kila mahali na sio za soka. Kama umekubali kugongesha, tafadhali chunga hiyo kitu, weka protection, suia hapo mbele, usikubali iwekwe hapo ndani hivyo. Unaweza pewa kaswende asia. Kuna herbs, kuna kaswende, kuna gonorrhea, kuna chlamydia, kuna vitu mingi sana zinaweza kuharibu. Hata syphilis itakufanya lose nervous breakdown, uchizi. This is not so funny today. I'm so sad today because a lot of nonsense, a lot of shit is happening and it's not funny at all. So iwapo itahitaji ulale na mtu ndio upate kazi, kwa sababu najua hata nikikwambia usilale utaniambia kama nitakuja kukununulia unga. The truth is sitakununulia unga. Nitakununulia aje? Mimi nataka kununua kwangu. Weka protection tafadhali. Na ikibidi enda uza melon huko kwa njia na smoky na whatever else you can do to survive. Don't sleep with an old man. Kuna sex is spiritual. Watu wanalala na wewe ukifikiria wanalala na wewe wakupee kazi, kumbe wao wanakutumia kama madhabahu ya kutafuta pesa kwao. Wewe hujui. Unashinda unahangaika huko huku na huku. Upati bwana, ukipata na mwanaume ulala naye kidogo anakutoka kwa sababu spirit yake na yako zimekataana. Imekataa. Imekataa. Ni yalea. Acha niongee Kikamba kama muelewi. Ni yalea, imekataa kabisa. Utazunguka huku, utazurura huku kwa sababu uligongesha wewe upate pesa. Ni pesa gani hiyo? Anyways, sio personal. I just happen to have gotten so many stories of the same kind of cases from a lot of different people. Na wengine wanawagonga na wanakuja kusema. There's a place I was working in a company yenye sitataja jina. Unapata kasichana kazuri kamekuja kanang'ang'aniwa, kila supervisor anataka akuwe wa kwanza ndo amegonga. Na wanaambiana, enda ujaribu, mimi niligonga. Na wewe unazunguka unafikiria umeweka siri. Hakuna siri umeweka. Sasa kuna mwanaume mwenye amekuwa amekuspot hapo, mpatane, mpendane, muweze kugroishana. Na tunasema uko independent. Independent gani? Unakujua. You are lonely and you are alone. Thank you for watching this. Naitwa Arita. Tupatane the next episode ya Mlolongo Hustle Diaries. Nikwambie naye supervisor jibu lake lilikuwa nini? Juu hata yeye nilimuuliza. Na sikuambii leo. See you next.